Nasikitika, niko hapa kama mlinzi, lakini nachokilinda ni mawe, kwa sababu nyayo zimefukiwa. Wanakuja wageni, wanakuja kwa interest ya kuja kuona nyayo, lakini bado hapo tunagombana na wageni. Mgeni anakuja hapa, anachokuta ni kaburi la mawe pale.
Kuna kamchezo ka siasa kanaingilia kwenye hii taaluma. Kama ni kwenye serikali ya sasa hivi, ningeweza nikasema wazi kuna jipu ambalo linahitaji kutumbuliwa. Hizi nyayo zilipogunduliwa hazikuwa hivi.
Jibu lake sana sana ni sayansi. Sayansi itatupa jibu. Ya, ukiuliza mambo ya kisayansi hayaendi sana na personal opinion.
Watalii wanapokuja hapa wanakuja wakiwa na mori mkubwa sana kwamba tunaenda kuona nyayo za watu wa kale. Lakini wanapofika hapa wanakuta hili tuta, nyayo zimefukiwa. Kwa kweli wanakuwa wanasononeka sana. Wanasononeka kwa sababu walichofikiria akilini mwao kuja kukiona na wanachokuja kukiona ni vitu viwili tofauti.
Mtazamaji, hapa ni Laetoli, mahali ambapo ulimwengu mzima unasoma katika historia kwamba nyayo za binadamu wa kale zaidi ziligunduliwa hapa kwa mara ya kwanza. Historia hii ya aina yake ambayo inapatikana Tanzania pekee bado haijatendewa haki yake, na hali hii mwisho wa siku ndiyo inayonifanya nibubujikwe na machozi nikililia nchi yangu, nikimwaga chozi kwa ajili ya Laetoli. Naam, urithi wetu huu nani atakayeukomboa? Naamka asubuhi na mapema, ndege wakiimba mtini, wanyama nao wakipita hapa na pale kutafuta chochote kitu. Naam, ni asubuhi njema na imenikuta nikiwa kwenye kijiji cha Endulen, kilomita 201 kutoka katikati ya jiji la Arusha, njiani nikielekea Laetoli. Safari yangu kutoka Dar es Salaam kwenda Laetoli imesukumwa na mambo makubwa mawili. Kwanza ni historia ambayo nimekuwa nikiisoma tangu shule ya msingi kuhusu nyayo za Zamadamu wa kale, ambapo nilitaka nishuhudie mwenyewe nyayo hizo ili niwe balozi wa wengine. Na pili, safari yangu imekusudia kujionea fursa zinazopatikana mahali hapa ili kuufahamisha ulimwengu utajiri ambao Tanzania imebarikiwa na hivyo kuvutia watalii zaidi. Ama kwa hakika ilikuwa ni safari ngumu iliyonilazimu kupita kwenye mabonde na makorongo makubwa. Nilivumilia vumbi kali, lengo ni kuutafuta urithi wetu uliopo Laetoli. Hatimaye baada ya safari ya kilomita 68 kutoka mahali lilipo bonde la Ngorongoro almaarufu Ngorongoro Crater, nafika kwenye kambi moja ya watafiti jirani tu na Laetoli. Nakutana na Bwana Sambeta Ikayo, mhifadhi malikale wa Laetoli, ambaye kwanza ananipa maelezo kuhusu Laetoli na nitarajie kukutana na nini katika eneo hili.
Kwa ufupi, eneo la Laetoli kama nilivyosema linapatikana ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na ni eneo mojawapo linalotambulika na UNESCO kama eneo la urithi wa utamaduni. Na hili eneo ndio limefanya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwa ni eneo la urithi wa utamaduni na rasilimali za kale, lakini pia rasilimali za asili. Na ndani ya eneo la Laetoli wengi wetu tumezoea kusikia kuhusiana na nyayo. Kuna nyayo kweli za binadamu wa kale ama Zamadamu, lakini pia kuna nyayo za wanyama takriban 15, na baadhi ya hao wanyama mpaka leo wanapatikana kwenye eneo hili. Lakini pia ndani ya eneo la Laetoli kuna masalia ya wanyama ambao waliishi katika eneo hili miaka takriban milioni 3 mpaka 4 iliyopita, na baadhi yao wanaishi hadi sasa. Lakini pia ndani ya eneo hili kuna masalia ya hao Zamadamu mbali ya nyayo zao. Na zaidi ya hilo, ndani ya eneo la Laetoli pia zinapatikana zana ambazo zinahusishwa na binadamu au Zamadamu ambao waliishi katika eneo hili.
Maelezo haya yananisukuma kupata maelezo ya kitaalamu zaidi kutoka kwa Dr. Amandus Kwekason, mhifadhi na mtafiti toka Makumbusho ya Taifa. Yeye anaeleza namna historia inavyoelezea kuhusu Laetoli.
Kinachoonekana hapa ni kama kumbukumbu, ni kama hifadhi ya kumbukumbu ambayo ilisababishwa na milipuko ya volkano. Hasa kuna milima ya Sadman, alafu kuna hii milima ya Lemagrut. Unapotokea Ngorongoro nafikiri mtakuwa mmeiona. Ilipokuwa inalipuka na imelipuka kwa kipindi kirefu, ilikuwa inarusha jivu. Sasa lile jivu lilileta madhara makubwa, ikiwa ni kuangamiza mimea pamoja na viumbe wengi ambao walikuwepo katika eneo hili. Sasa kutokana na tabia hii ya jivu hili la volkano ambalo huganda kama simenti, kwa hiyo lilitokea kuhifadhi kwa uimara kabisa baadhi ya masalia haya ambayo baada ya miaka milioni 3 na laki karibu 8-9 zilizopita, leo hii tunaweza kuiona mmomonyoko unaifukua na kuionyesha. Sasa sisi kazi yetu inakuwa ni kupitia kwenye makorongo, sehemu ambazo zimemomonyoka na kuangalia ni kitu gani hasa kinachojitokeza.
Na kutokana na historia hiyo, nini thamani ya Laetoli katika uso wa kimataifa?
Hili ni eneo la kipekee. Kipekee naweza nikasema ni maeneo machache sana hapa Afrika ambayo yanatoa masalia, ukizingatia kwamba eneo hili katika Tanzania ni eneo hili pekee ambalo limetoa masalia ya jamii ya binadamu wanaoitwa kitaalamu Afarensis, Australopithecus afarensis. Kwa hiyo Tanzania hakuna eneo lingine lolote ambalo limewahi kutoa jamii hii. Nchi nyingine ambayo ina bahati ya kuwa na eneo la masalia ya kipindi hiki ni Ethiopia. Na ndio sababu unakuta jamii hii imepewa jina kufuatia ugunduzi ulioanza kupatikana huko Ethiopia, huko Afar, bonde la Afar. Kwa hiyo Afarensis ni jamii iliyoanza kugundulika ya Zamadamu hawa huko bonde la Afar, na hiyo akapewa jina la Afarensis. Sasa Tanzania sasa ikawa ya pili kubahatika kuwa na eneo hili. Sasa ni maeneo machache, nafikiri ni hizi nchi mbili tu katika Afrika ambazo zimetoa hii jamii, zimetoa ushahidi wa jamii ambayo iliishi kuanzia miaka ya milioni 2,800,000 iliyopita.
Naam, kumbe Tanzania ina historia kubwa duniani, na hii inaletwa na eneo hili la Laetoli. Katika eneo hili ni mwakuta watafiti toka nchi mbalimbali. Mojawapo ni Profesa Lindsay McHenry kutoka Chuo Kikuu cha Wisconsin nchini Marekani. Hapa anaelezea upekee wa Laetoli.
The uniqueness of Laetoli is, from my perspective, because I like to work on volcanics a lot, is that you have these ash levels. These are levels of ash that were deposited by erupting volcanoes that are very well preserved because they have this strange composition with a lot more carbonate, like limestone, than you get in most volcanoes. In fact, this part of Tanzania is the only place in the world where you have active volcanoes that erupt this composition of ash and lava, with Ol Doinyo Lengai being the modern example. And at the time of the deposition, when the Laetoli deposits were forming, you had eruptions perhaps similar to Lengai coming from Sadiman volcano. And this is one of the only places in the world you can go to look for volcanoes like this.
Mtazamaji, historia niloisoma kuanzia shule ya msingi inaeleza kuwa katika eneo hili la Laetoli, mtafiti mmoja aitwaye Dr. Mary Leakey alifanya ugunduzi wa nyayo za binadamu wa kale zaidi kuwahi kuishi duniani. Tuliamua kupiga kwata porini tukiongozwa na mhifadhi wa malikale Bi Margaret Kaisoi, tukiwa na shauku kubwa kwenda kujionea wenyewe nyayo hizo. Nafika sehemu nakutana na mawe haya na kupewa kwanza maelezo ya namna Dr. Leakey alivyozigundua nyayo hizo za binadamu wa kale.
Kituo hiki kilijulikana na mtafiti anayeitwa Mary Leakey katika mwaka wa 78. Baada ya kufanya utafiti wake katika kituo cha Oldupai, aliweza kuhamishia shughuli zake huku Laetoli kwa ajili ya kusaka Mifupa au visukuku vya Zamadamu. Baadaye mwaka wa 78 akaja akaweza kupata nyayo hizi za Zamadamu ambazo zimeonyesha sifa kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kuwa ni urithi wa mababu zetu, na zinaonyesha ni jinsi gani binadamu alivyoweza kutembea wima miaka 3,600,000 iliyopita.
Na nyayo hizo zilitokeaje na kuacha alama zinaonekana hadi sasa?
Mwaka wa 78 alipokuwa amepita Mama Leakey hapa kwa ajili ya kutafuta zana za kale na visukuku, baadhi ya vijana wake wawili jioni moja wakawa wanarushiana kinyesi cha tembo. Baada ya kurushiana kinyesi cha tembo, mmoja wakati anaokota akaweza kuona matone tone ya mvua katika ule mwamba laini ule wa volkano. Walivyochunguza wakaweza kuona masalia ya nyayo za wanyama, na baadaye wakaanza kuchimba taratibu na kuweza kuona nyayo hizi za Zamadamu, ambao Zamadamu hao waliweza kujulikana kwa jina la kitaalam kama Anthropithecus afarensis, ambao walikuwa ni watu watatu. Watu wawili wamepita katika sehemu moja, yaani mmoja amekuwa akitangulia na mwingine anakanyaga unyayo ule ule wa mwenzake. Alafu mtu wa tatu ambaye anasadikiwa kama ni mtoto au aidha ni mtu mzima lakini ni mfupi akapita pembeni.
Ama ilikuwaje tena nyayo hizi zifunikwe kwa mawe badala ya kuachwa wazi ili wageni kama mie niliyesafiri toka mbali tuweze kuona huu urithi wetu tulioachiwa Tanzania?
Getty Conservation Institute wakaja wakafukia kwa kutumia material mbalimbali ya kisayansi kama geotextile, mkamat, wakawa wamefukia. Mwaka wa 2010 serikali ya Tanzania ikaamua tena kufukua kinafasi hiki kidogo ili kuweza kuangalia kwamba hizi nyayo zipo katika hali gani, na zikaonekana kwamba bado zipo katika hali nzuri. Na Rais Jakaya Kikwete ambaye wakati huo alikuwa madarakani aliweza kuamua kwamba sasa ni vyema masuala ya kisayansi yakaendelea kuangalia kwamba ni kwa jinsi gani tutakavyoweza kujenga makumbusho ya kisasa na ya kudumu hapa ili hizi nyayo ziweze kufukuliwa na watu wote waweze kuzipata zikiwa wazi.
Mtazamaji, napigwa na butwa kuona kuwa kumbe ndoto zangu za kuona nyayo hizi zimeyeyuka kama mshumaa. Nakumbuka Februari 13 mwaka 2011, Rais wa Tanzania wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete alifika Laetoli na kushuhudia nyayo hizo. Rais Kikwete akaagiza kuwa nyayo hizo ziwekwe wazi ili watalii waweze kuona, huku akitoa pia maagizo ya kujengwa kwa makumbusho makubwa mahala hapa palipo na nyayo. Leo ni miaka 5 na miezi 9, nyayo zimefunikwa na mawe na hakuna kilichofanyika. Dr. Kwekason hakusita kuelezea hisia zake juu ya swala hili.
Kuna kamchezo ka siasa kanaingilia kwenye hii taaluma. Kama ni kwenye serikali ya sasa hivi, ningeweza nikasema wazi kuna jipu ambalo linahitaji kutumbuliwa. Hizi nyayo zilipogunduliwa hazikuwa hivi, zilikuwa kwenye udongo laini. Sasa wanapokuja baada ya kufukua miaka hiyo 78, Mama Leakey labda aliona ndio njia pekee ya kuzuia wanyama wasiingie kwenye ile eneo baada ya kuweka udongo. Lakini ni ajabu kwamba mpaka leo hii wataalamu wanaosema ni wataalamu wa Kitanzania waliosomea mambo mengi japo hawakusomea nyayo, wanakuja na taaluma ile ile ya miaka 78 kwamba tunaweka mawe eti ni kuhifadhi. Ukisoma taarifa ya mwaka 2012 utakuta kuna mtaalamu aliandika wazi kwamba hali ya hizi nyayo sasa hivi ni mbaya ukilinganisha na hali iliyokuwa zamani. Lakini ajabu, ukitembea sehemu ambazo kuna nyayo za wanyama ambazo zilikuwa wazi na zimeendelea kuwa wazi miaka yote, zinaonekana zina hali nzuri kuliko hizi sasa hivi. Sasa uhifadhi gani huu?
Na uhifadhi huu wa mawe una madhara yoyote kwa nyayo hizi?
Mawe haya ni uzito wa ziada ambao unasababisha zile nyayo, unasababisha joto na pressure. Kwa hiyo zinasababisha zile nyayo, ule mwamba upate joto kuliko kawaida na kuharibika kwa urahisi. Lakini pamoja na wataalamu hao wa 2012 kuona hiyo hali na kwamba sasa hivi tumebakiwa na nakala ya nyayo ambazo ni bora kuliko hizi nyayo halisi, utashangaa bado wameendelea kufukia. Hii ndio sababu Rais mstaafu Jakaya Kikwete alilalamika sana, akasema anataka hizi nyayo ziwe wazi kwa namna yote. Lakini kuna watu walimdanganya kwamba hizi nyayo haziwezi kufukuliwa sasa hivi, Tanzania haina wataalamu. Tuna mainjinia wangapi wa kuzuia maji yasipite kwenye huu mwamba? Tuna wataalamu wangapi? Na tuna mashirikiano na nchi ngapi? Wachina wangapi? Wao mataifa. Kwa nini tunaletea wanafunzi hapa tunaambia wao ndio wataalamu wenye uwezo wa nyayo? Ungekuwa hapa kipindi walichofukua hivi majuzi hapa, nafikiri kwa kichekesho.
Ni wazi kuwa haingii akilini kwa mtalii kutoka ughaibuni kuja Ngorongoro na kisha akaamua kuja Laetoli, lakini akakutana na mawe haya badala ya nyayo zenyewe. Bwana Robert Moses ni askari wanyamapori aliyepewa pamoja na mambo mengine jukumu la kulinda eneo hili lenye nyayo za zamadamu wa kale.
Laetoli ina sifa moja, ni eneo moja lenye sifa duniani kwa kuwa na nyayo zenye miaka nyingi mingi sana duniani, nyayo zenye miaka milioni 3,600,000. Lakini hebu turudi nyuma, miaka milioni 3,600,000 alikuja kugundua hizo nyayo ni Mama Mary Leakey. Mary Leakey tangia alivyofukia zile nyayo 79 mpaka leo hakuna kilichotendeka, na bado wakaja watu wengine watafiti, wataalam, wakaongeza elimu yao tena kuzifukia zile nyayo kupita elimu ya Mama Mary Leakey. Kilichotakiwa ni nini? Kilichotakiwa ni kwenda kudevelop zile nyayo kwa kuzifunua ili tupate wageni kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sijui serikali inafikiria nini kuhusu hilo. Na pia wako wageni wanakuja wengi kwa viongozi, kila wanakuja viongozi wengi. Viongozi, kila kiongozi akija anatoa lake, anaongea kuhusu hili, anaondoka, anaongea kuhusu hili, anaondoka, lakini hakuna kinachotendeka. Still nyayo zinazidi kuharibika. Sijui uzalendo wa Tanzania uko wapi.
Nini hisia za askari huyu kuhusu ulinzi kwenye eneo hili?
Nasikitika, niko hapa kama mlinzi, lakini nachokilinda ni mawe, kwa sababu nyayo zimefukiwa. Wanakuja wageni, wanakuja kwa interest ya kuja kuona nyayo, lakini bado hapo tunagombana na wageni. Mgeni anakuja hapa, anachokuta ni kaburi la mawe pale. Sasa niko hapa kwa ajili ya kulinda mawe. Mimi nilidhani kwamba nimekuja hapa kwa manufaa mengine ya kulinda nyayo na kulinda wageni pia ambao wako hapa nje na kulinda wanyama pori. Sasa nashindwa kuelewa, niko hapa kwa ajili ya mawe. Kidogo inasikitisha. Ningependa sana kama ungefunua hizo nyayo, nilinde nyayo kama nyayo, inatia moyo.
Endapo hali ndiyo hii, utalii kwenye eneo hili ukoje?
Ni ndogo kutokana na miundombinu, kutokutangazwa sawasawa site na kutokufukuliwa kwa hizi nyayo.
Sasa hizi nyayo ambazo ndio kivutio kikubwa kwa kipindi hiki bado zimefunikwa kwa sababu za uhifadhi. Kwa hiyo hii inapelekea kiwango cha watalii kuwa chini sana katika eneo hili, hasa ukizingatia kwamba kile ambacho wanatarajia kukiona kwa sasa hawawezi kukiona.
Mmoja ya watu wanaotarajiwa sana kuiokoa Laetoli ni wataalamu wenye uzalendo wa kweli kwa nchi yao. Ikumbukwe kuwa wataalamu toka ughaibuni ndio waliokuja na suluhisho la kuweka mawe juu ya tabaka lenye nyayo, suluhisho ambalo limeanza kuleta madhara na kutishia nyayo hizo zenye umri wa miaka milioni 3.7 kuharibika. Tumeelezwa kuwa Tanzania ina uhaba wa wataalamu wenye uwezo wa kutoa ushauri maridhawa katika kuhifadhi nyayo hizi na hata kuziweka wazi bila kuharibika. Daktari Elgidius Ichumbaki toka idara ya akiolojia na urithi wa utamaduni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amewahi kufanya utafiti katika eneo hili la Laetoli kwa miaka kadhaa. Utafiti wake ulimfanya agundue nyayo nyingine za Zamadamu mita 150 toka mahala hapa Dr. Leakey alipogundua nyayo za awali. Aidha, Dr. Ichumbaki pia aligundua nyayo za kale za wanyama kama tembo na twiga mahala hapa. Nilitaka kujua kama dhana hii ya Tanzania kutokuwa na wataalamu wa kutosha katika uhifadhi wa nyayo hizi ina ukweli kwa kiwango gani.
Sio kweli. Tanzania ina wataalamu wengi sana. Unapoongelea uhifadhi huu unaongelea sana sana taaluma tatu. Unaongelea taaluma ya arkeolojia, taaluma ya paleontolojia, unaongelea taaluma ya jiolojia na taaluma ya mambo ya architecture kwa maana ya ujenzi. Sasa kama tunaweza kujenga daraja la Kigamboni na tukaona linapita ni majini, kama tunaweza kujenga barabara kubwa, kama tunaweza kujenga magorofa makubwa, tunashindwa nini kuweza kutathimini namna ambavyo tunaweza tukafanya hapa na kuweza kuhifadhi hizi nyayo? Kinachofanyika ni kwamba ni kutokujiamini na serikali kufikiria kwamba wataalamu kutoka nje ya nchi ndio tu wenye utaalamu wa kuweza kufanya hii kazi. Lakini kinachopelekea hayo yote yatokee ni kwa sababu baadhi ya wafanyakazi wa serikali wanapohisi wamepata watu kutoka nje, wanahisi wale ni bora zaidi kuliko watafiti na wanataaluma na wataalamu wa ndani ya nchi. Nina imani kabisa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dodoma, serikali yenyewe ina wataalamu wa jiolojia ambao wangeweza kutoa ushauri wa kutosha kabisa na kuweza kujenga makumbusho inayofaa na kuweza kuzifanya nyayo zionekane kama inavyotakiwa.
Bado mshawasha na kiu yangu ya kuziona nyayo haijatimia. Nakumbuka kuwa Laetoli ni sehemu ya hifadhi ya Ngorongoro. Naamua kumtafuta kaimu meneja wa uhifadhi malikale wa Ngorongoro ili kujua hatima ya nyayo hizi kama jinsi ilivyoagizwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2011.
Tunafikiri tukifanikiwa kupata mfumo wa kuzihifadhi ukiwa wazi, itakuwa ni jambo bora zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Lakini iwapo hatutapata mfumo huo, basi ni bora kuzihifadhi kwa namna yoyote ili vizazi na vizazi vijavyo viweze kukuta urithi. Kwa hiyo namba moja sisi ni uhifadhi, kwamba nyayo ziendelee kuwepo. Lakini cha pili, kitu kikiwepo basi watu wakione, na kama watu wanakiona, namba tatu, ikiwezekana kiwanufaishe.
Niliamua kufika pia katika Wizara Mama ya Maliasili na Utalii na kukutana na mkurugenzi Malikale ambaye ananipa majibu yafuatayo kuhusu nyayo hizi za Laetoli.
Ziliwekwa pale mwaka 78. Mwaka 97 tukazifungua tukazikuta zipo. 2011 tukazifungua zipo. Mwaka jana tumefungua zipo. Sasa hiyo hoja sasa inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anafikiri. Kwa sababu tumefungua tukiona watu walikuwa wanataka kuona wanadhani zimeharibika, tumezikuta ziko sawa. Na ile technology sio kwamba ni technology, ni kweli ni crude technology, lakini we don't have a better solution mpaka sasa. Na ndio maana ile technical hawa tangu 2008 wapo. Maprofesa wako kwenye ile kamati. Hawajaleta hilo jibu. Na mimi ndio nalosubiri. Unaona? Sasa wenyewe wanafikiri, unajua unapotaka kutenda unaanza kwa mawazo. Kwa mawazo na mimi nakubaliana nao na wenyewe wanakubali tunaweza. Kwa matendo tunafanya nini sasa hizi changamoto? Na wataalamu wanaogopa kuendelea kuzifungua kwa sababu mpaka tupate best solution.
Mtazamaji, majibu haya yanaifanya safari yangu ya Laetoli kunitumbukia nyongo na kuniacha na majonzi. Nilitaraji kuwa ndoto zangu za muda mrefu hatimaye zingetimia kwa kuzishuhudia nyayo za Zamadamu wa kale, lakini nimeshuhudia mawe yaliyozifunika nyayo hizo ardhini. Watalii watokao ghaibuni kuja kushuhudia historia hii ya aina yake huishia kushuhudia mawe haya kama mimi nilivyoshuhudia. Je, tunarejesha ujumbe gani kwa watalii warudipo makwao? Je, ni kweli kwamba mamia ya madaktari na maprofesa wazalendo hapa Tanzania wameshindwa kutumia akili na uwezo wao kuishauri serikali namna bora ya kuhifadhi nyayo hizi bila kuharibika? Sitaki kuamini jambo hili hata kidogo. Je, serikali imeshindwa kuwatumia wataalamu wa miamba, malikale na wakadiriaji majenzi juu ya ujenzi wa makumbusho ya kisasa itakayowezesha nyayo hizi kuonekana bila ya kuharibika kwa miaka maelfu ijayo? Sitaki kuamini hivyo hata kidogo. Ni watalii kiasi gani wangefurika Laetoli endapo nyayo hizo zingekuwa wazi na makumbusho ya kisasa kujengwa? Wananchi wangenufaika kwa kiasi gani kutokana na ugeni huo Laetoli? Biashara kiasi gani zingeweza kuuzwa hapa Laetoli? Hivi ni kweli Rais mstaafu Jakaya Kikwete alipotoshwa alipoagiza nyayo hizi zifukuliwe mwaka 2011? Ni miaka 5 sasa imepita. Yuko wapi huyo aliyempotosha rais wetu? Au ni watendaji walimkaidi rais na kushindwa kutekeleza agizo lake hadi leo? Masikini Laetoli, nakupenda Laetoli, nakulilia nikiamini kuwa siku moja urithi huu na utajiri wetu utawekwa hadharani. Naisubiri kwa hamu siku hiyo ili tulie pamoja machozi ya furaha kwa faida ya Watanzania na kushuhudia kwa macho nyayo hizi za Zamadamu, nyayo ambazo hazipo duniani kokote isipokuwa Laetoli nchini Tanzania. Lakini sisi tumekuzika Laetoli, tumekufukia tena kwa mawe mazito badala ya kukufufua ili tufurahie pamoja. Nitaendelea kulilia nyayo hizi leo, kesho, hadi machozi yangu yatakapojibiwa. Hili ni chozi la Laetoli.
Uko wapi urithi wetu? Swali la msingi kujiuliza, wananchi na serikali, mko wapi urithi wetu kuutunza? Wataalamu na wadau wote, tusimame kwa pamoja na tutetee. Kwa pamoja tunaweza,
Tunaweza,
kwa pamoja tunaweza,
tunaweza,
Tanzania yataja umuhimu mali kale, sheria namba 10 mwaka 64 yetuamshe tusilale.
Kweli kweli, tuamke sasa,
Kila mali